أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابته البررة المتقين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين والحقنا بالصالحين. افتح علينا بالحق فأنت خير الفاتحين. اجعلنا هداة مهتدين غير الضالين ولا مضلين، سلما لأوليائك وعدوا لأعدائك. نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالفك، برحمتك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. قال المؤلف حفظه الله تعالى نفعنا الله به بعلومكم آمين. دعاء الاستفتاح، sindio?
Naam.
Dua, naam, dua ya ufunguzi wa sala. Sema yusannu lilmusalli, inasuniwa kwa mwenye kusali, baada an yukabbira, baada ya kusoma takbiratul ihram, an yaqra dua alistiftahi, asome dua ya kufungulia swala. Wa afdaluhu, na bora yake, ma rawahu Sayyiduna Ali radhiyallahu anhu arda, ni ile ambayo kwa imepokelewa na Sayyidina Ali. Maana yake hii dua alistiftah, dua ya ufunguzi wa swala, imekuja katika sigha nyingi, katika matamko mengi. Kwa afdalin hii, kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha qama ila salati, pindi akisimama katika sala, qala, hunena, wajjahtu wajhiya, nimeuelekeza uso wangu, lilladhi, kwa yule ambaye kwamba fatara samawati wal arda, ameiumba mbingu
Allah.
na ardhi, hanifan, hali ya kulingana sawasawa, hanifan, hali ya kulingana sawasawa katika mila ya Uislamu, musliman, hali ya kuwa ni Muislamu. Nasema ziyadatu musliman, hii ziada ya musliman thabitatun fi riwayatin sahihatin, hii imethubutu katika riwaya sahihi. Rawaha Ibn Hibban fi sahihihi, amepokea al-Imam Ibn Hibban katika sahihi yake, wa ghairuhu, na wengine wasiokuwa Ibn Hibban. Wama ana min almushrikina, na mimi sikuwa ni katika washirikina. Inna salati, hakika sala yangu, wa nusuki, na ibada zangu, wa mahyaya, na uhai wangu, wa mamati, na kifo changu, lillahi rabbil alamin, kipo katika milki ya Mwenyezi Mungu mlezi wa viumbe wote. Yani hivi vyote viko katika milki ya Allah subhanahu wa ta'ala. La sharika lahu, hana mshirika. Wa bidhalika, na kwa hilo, umirtu, nimeamrishwa, ana minal muslimin, na mimi ni miongoni mwa Waislamu. Allahumma anta almalik, ewe Mola, hakika yako wewe ndio mfalme. La ilaha illa anta, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Anta rabbi, wewe ni mola wangu, wa ana abduka, na mimi ni mja wako. Dhalamtu nafsi, nimeidhulumu nafsi yangu, wa ataraftu bidhambi, na nimekubali, nimeitarifu madhambi yangu. Faghfir li dhunubi, basi nisamehe mimi madhambi yangu jamian, yote. Innahu, hakika mambo yalivyo, hakika amri na shani, la yaghfiru dhunuba, hasamehi madhambi, illa anta, isipokuwa wewe. Wahdini, na niongozi mimi, li ahsani alakhlaqi, kwa tabia nzuri. La yahdi li ahsaniha, haongozi kwenda katika tabia nzuri zaidi, illa anta, isipokuwa wewe. Wasrif anni sayyi'aha, na niondoshe mimi tabia mbovu. La yasrif anni sayyi'aha, haziondoshi kwangu mimi hizo tabia mbovu zaidi, illa anta, isipokuwa wewe. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambaye kwamba Mola subhanahu wa ta'ala anasema wa innaka la ala khuluqin adhim.
Adhim.
Angalia bado yomuomba Mola subhanahu wa ta'ala ampambe na akhlaqi njema, kuonyesha kwamba akhlaqi njema, tabia njema ni kitu ambacho kwamba kina dauri kubwa sana, kina dauri kubwa sana katika dini. Labbaika, mimi niko nimesimama katika njia ya sawasawa, nimesimama katika taa yako. Labbaika, ana muqimun ala taatik. Anafasiri hivyo al-Allama Ibn al-Anbari, amefasiri labbaika kwa maana gani? Ana muqimun ala taatika, hakika yangu mimi
Umesimama.
nimesimama, nimetulia katika kukutii wewe. Ushaona?
Ukiwa
Naam, ana muqimun ala taatika. Anasema katika lugha husemwa labba fulanun bilmakan wa alabba bihi Idha aqama bihi, pindi binadamu akifanya makazi sehemu anaitwa labba bihi. Kwa hivyo anasema labbaika, kwa maana nimefanya makazi katika taa yako, yani nimekuitikia na ile taa yako kukutii nimefanya ndio makazi yangu. Labbaika ana muqimun ala taati, mimi nimefanya makazi katika taa yako. Wasa'daika, shaona, kwa ajili ya kukufurahisha wewe. Wasa'daika, na kukufurahisha wewe, si ndio? Yani is'adan laka ba'da is'adin. Sa'daika maanao shno? Is'adan laka ba'da is'adin, yani nimeamua kufanya makazi yangu kuwa ni katika taa yako kwa ajili ya kukufurahisha wewe tu. Wal khairu kulluhu fi yadayka, khairi yote ipo katika milki yako. Washarru laysa ilaika, shari hazitegemei ziko kwa wewe. Ana bika, mimi nipo kwa ajili yako wewe. Wa ilaika, na narejea kwako. Tabarakta, umetukuka. Wataalaita, na umetukuka. Astaghfiruka, nataka msamaha wako. Watubu ilaika, na natubia kwako wewe. Rawahu Muslimun fi sahihi, pokelewa na Imam Muslim katika sahihi yake. Angalia maneno mazito hayo ambayo kwamba mja anatakana amsemeshe nayo nani? Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala. Naam.
Naam.
Hapa anasema washaru laisa ilaika.
Washarru laysa ilaik, yani hakuna taban sayashrah.
Hapa
Naam,
anajulisha kwamba shari haitegemezwi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kule katika imani, katika nguzo zile za kuamini anasema
ayo katika ile arkanul iman kwamba antumina bilqadari khairi wa sharri, la, ile sio muttafaq. Arkanul iman ambazo kama muttafaq ni khamsa, khamsa ndizo ambazo kama zilizothubutu katika Al-Quran Karim, katika ayati zote zinakuja ni khamsa. Hata katika Sahih al-Bukhari katika kitabu al-Iman, fima adhkur, kitabu al-Iman hadithi nambari 50 pia imekuja hivyo hivyo ni khamsa. Ile antumina bilqadari khairi wa sharrihi ile katika riwaya ya Sahih Muslim peke yake, lakini katika Bukhari haipo. Hasa kuonyesha kwamba lao ingelikuwa ni katika iman, kwa nini Bukhari aitaje alafu Muslim asifanye nini? Muslim asitaje. Kwa hivyo ile sio katika arkanul iman, sah? Ile sio katika arkanul iman. Sharhu baadhi alfadhi hadha alhadith, sharh ya baadhi alfadhi, matamko ya hadithi hii. Sharhu baadhi alfadhi hadha alhadithi, sharh ya baadhi ya matamko ya hadithi hii. Wa qawluhu fi alhadithi, na kauli yake katika hadithi, wajjahtu wajhiya, nimewelekeza uso wangu. Wa qawluhu fi alhadithi, na kauli yake katika hadithi, wajjahtu wajhiya, wajjahtu wajhiya. Yasihu fathu alyai, inasihi katika kusoma kuitia fatha ya, yani ukasema wajjahtu wajhiya. Wa iskanuha, lakini nasihi pia kuisoma kwa sakna, yanaweza kusema wajjahtu wajhiya na wajjahtu wajhi. Wa maanahu, na maana yake, qasadtu biibadati, nimekusudia kwa ibada yangu, wa tauhidi, na nini, na tauhidi yangu, mtu wa shetani. Wa maanahu, na maana yake, qasadtu biibadati, nimekusudia kwa ibada yangu, wa tauhidi, na kwa tauhidi yangu, rabbal alamina, mlezi wa viumbe wote, wahdahu, peke yake, mukhlisan fi dhalika, hali ya kutakasa nia katika hilo, min ghairi shaibatin, pasna kuchanganya na kitu chochote, min ghairi shaibatin, pasna kuchanganya na kitu chochote, sah.
kitu chochote. Naam,
Wa qawluhu fi alhadith, na kauli yake katika hadith, wajjahtu wajhiya, yasihu fathu lyai wa iskanuha, inafaa kusoma kuitia fatha ya na kuitia sakna.
naam,
Wa maanahu qasadtu biibadati wa tauhidi rabbal alamina wahdahu mukhlisan fi dhalika, hali ya kutakasa nia katika hilo, min ghairi shaibatin, basi na kuchanganya na kitu kingine chochote, sah.
na kitu chochote
Wa qawluhu fihi, na kauli yake ndani yake, lilladhi fatara as-samawati wal arda, kwa yule aliyeumba mbingu na ardhi, ay khalaqa as-samawati wal arda, aliumba mbingu na ardhi, ala ghairi mithalin sabiqin, pasi na mfano
na ardhi
Uliotangulia. Wa qawluhu, na kauli yake hanifan ay mustaqiman, hali ya kulingana sawa. Wa kalimatu hanifan, na kilima cha hanifan min kalimati al-adad, ni katika vilma ambavyo vinaitwa nini? Adad. Yani kuna vilma katika lugha vinaitwa adad, yani vina maana mbili mbili, yani maana ya kinyume, adad ambapo kwamba viko kinyume nyume. Ay allati laha maana yani adad vile vile mambo kwamba viko na maana mbili. Kullu wahidin minhuma, kila moja katika hizo maana mbili, dhiddu al-akhar, ni kinyume na maana nyingine. Kal qur'i, kwa mfano qur, si ndio? Qur'u nini mfano tunasoma katika hedhi? Thalathatu quru. Nini thalathatu quru? Asema yustamal fil haidhi, inachukuliwa katika nini? Katika hedhi, wa fi tuhuri, na katika tahara. Kwa hiyo qur inaweza kuwa ni hedhi, lakini qur inaweza kuwa ni tahara. Ndio maanake kuna ikhtilafu katika madhahib. Katika madhhab ya alimamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, yeye anachukulia quru ya kwamba nini? Ni tahara, lakini kwa Abu Hanifa anasema quru ni hedhi. Kwa hivyo ni kulingana na ikhtilafu ya kilima hii min asli lugha. Kwa hivyo asema kalqur'i yustamal fi lhaidh wa fi tuhri. Wa hanifa, na kilima cha hanifa laha maana yani, kina maana ngapi? Mbili. Mustaqimun, kina maana ya mustaqim, wa mailu na nini? Na mail. Mustaqim amelingana sawa, hanif, na mail amemili, amepondoka. Fa in qulna maanaha mail, kwa hiyo tukisema maana yake ni mail, yani amepondoka, fa yakunu mailun ila alhaqi, inakuwa maana yake nini? Amepondoka katika haki, yani amili upande wa haki. Wa in qulna mustaqim, tukisema maana yake hapa ni mustaqim, fa maanahu, maana yake mustaqimun ala alhaqi, amelingana sawa katika haki. Na maana tukafasiri hanifan nini? Hali ya kulingana sawa. Wa qawluna, qawli yake musliman wa ma ana min almushrikin, bayanun, huku ni kubainisha, wa idahu, na ni kuweka wazi, likalimati hanif, kilima cha nini? Cha hanif, yani hanifan musliman, yani mustaqiman musliman. Walmushrik, na mushrik, yutlaqu ala alkafiri, hutumika kwa kafiri, min abidi wathanin, kutokamana na wenye kuabudu masanamu, wayahudiyi na Yahudi, wanasarani na Nasara, Mkristo, wa majusi na majusi, wa majusi wale wanaabudu moto, wa zindiki na zindiki. Zindiki ni jicho ambalo kwamba kafiri na laficha ukafiri wake, linadhihirisha Uislamu. Wa murtadi, na mtu alioritadi, wote hawa ni kafiri. Qauluhu, na kauli yake, wa nusuki, nusuki ay ibadati, na ibada zangu. Wa nasik, nasik nani? Huwa alladhi, ambaye ni yule ambaye kwamba yukhlisu ibadatahu lillahi ta'ala, anatakasa ibada zake kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani hawi na ria katika ibada zake, huyo ndo anakuwa nani? Mukhlis, mukhlis. Qauluhu, na kauli yake, washarru laysa ilayka, na shari haitegemezei kwako wewe. Maanahu, maana yake, la yutaqarrabu bisharri ya rabbi ilayka, la yutaqarrabu bisharri, watu hawajikurubishi kupitia nini? Shari. Ya rabbi, e Molangu, ilaika, kwako wewe. Innama yutaqarrabu bilkhairat, hakika si linginelo watu wanajikurubisha kwake kwa nini? Kwa khairi, ushaona, wal a'mali saliha, na matendo mema.
Kwa kheri mazuri.
Basi hakuna kusema kwamba hii bwana mimi ushaona nachinja mtu wana taqarruban ila Allah ta'ala. La, sharru laysa ilayk. Mwenyezi Mungu hategemezewi nini? Mwenyezi Mungu hategemezewi shari. Qauluhu, na kauli yake, tabarakta ay istahqaqta thanaa, umestahiqi sifa njema, watamjida, na kutukuzwa, watanziha, na kutakaswa, watanziha, na kutakaswa. Wayusannu hadha duau, na ni sunna kusoma dua hii, likulli musallin, kwa kila mwenye kuswali, sawaun kana yusalli fardhan am sunnatan, sawasawa awe anaswali fardhi ama sunna, wa sawaun kana qaiman am maridhan, sawasawa awe mgonjwa ati qaiman au amesimama, au maridhan au awe ni mgonjwa ameketi, qaidan ameketi, la yastatiu alqiyama, hawezi kusimama, wote ni sunna wasome hii dua. Kadhalika almar'atu, vile vile mwanamke, wasabii, na mtoto mdogo, walmusafiru, na msafiri. Wala yusannu, wala haisuniwi, qira'atu dua alistiftahi, kusoma dua hii ya ufunguzi wa swala, fi salati aljanaza, katika swala ya jeneza, liannahu, kwa sababu amri na shani, lam yarid fiha, haikupokelewa hii dua kusoma katika salatu aljanaza. Walau kana yusannu fiha, na lau ingelikuwa ni sunna kusoma dua alistiftahi katika janaza, Lanabaha alayhi sahabatu, wange zindusha juu yake masahaba radhiallahu anhum, kama nabahu, kama walivyo tanabahisha, ala anna fi salati aljanazati, juu ya kwamba kuna katika swala ya jeneza salamani, kuna nini? Salamu mbili, mithla baqi salati, mfano wa sala zingine. Yani lau ingelikuwa ni sunna pia kusoma dua ulistiftahi katika salatul janaza, basi masahaba wangetutanabaisha kama vile walivyotutanabaisha namna ya kuswali salatul janaza, na kwamba utatoa salamu mbili, shana hakuna rukuu, hakuna sujudi, wama ila dhalik. Fa Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu qala, amesema Ibn Mas'ud radhiallahu anhu, thalathu khilalin, mambo matatu, thalathu khilalin, mambo matatu, kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yafaluhunna, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akiyafanya, tarakahunna nnasu, watu wameata. Ihdahuma, moja yawe, yani moja katika mambo matatu, ataslimu fil janaza, ni kutoa salamu katika salatul janaza, mithlu taslimi fi sala, mfano wa kutoa salamu katika sala. Walianna salata aljanaza, na kwa sababu salatu aljanaza mabniyatun ala alkhiffa, imejengewa juu ya uwepesi, hakuna uzito, yani hakuna mambo mingi, ni swala hafifu nyepesi. Fala rukua, hakuna rukuu, wala sujuda fiha, wala hakuna sijida ndani yake. Hii yote ni kuonyesha kama ni kitu hafifu. Fakadhalika vile vile la dua lilistiftahi fiha, hakuna dua ya ufunguzi wa swala katika salatul janaza. Sema hiyo hadithi hapo Ibn Mas'ud, rawahu at-Tabarani fi al-Kabir, yapokelewa na al-Imam at-Tabarani katika al-Mu'jam al-Kabir. Qala al-Hafidh al-Haythami, na amesema al-Imam al-Hafidh al-Haythami fi Majma'i az-Zawaid, katika kitabu chake Majma'u az-Zawaid, anhu, kuhusiana na hadithi hii, rijalu thiqatun, wapokezi wake ni wa kweli. Rawahu wa rawahu al-Imam al-Baihaqi fi sunanihi, na pia imepokewa na Imam Baihaqi katika sunani yake. Waqala al-Imam al-Hafidh an-Nawawi fi al-Majmu', na amesema al-Imam al-Hafidh an-Nawawi katika al-Majmu' Sharh al-Muhadhab, isnaduhu jayyidun, sanadi yake nzuri, haina matatizo. Wapi? Wa hunaka iddatu ad'iya, na kuna dua nyingi lilistiftahi, za kufungulia sala. Yani dua za kufungulia sala si hii moja peke yake, wajjahtu wajhiya. Hunaka iddatu ad'iyatin lilistiftahi, kuna dua nyingi za ufunguzi wa sala. Minha, miongoni mwazo, ma jaa fi hadithi sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, ile iliyokuja katika hadithi sayyidina Abi Hurairah, Mwenyezi Mungu amridhie, amesema kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yaskutu, akinyamaza, baina takbiri, baina takbiratul ihrami, wa baina alqiraati, na baina ya kisomo, iskatatan, akinyamaza kinyamazo, si ndio?
Nikisoma.
Qala, amesema huyu rawi, ahsibuhu qala, nadhania alisema, hunayatan, yani akinyamaza kitambo kidogo. Ahsibuhu qala, namdhania alisema, hunayatan, nini? Kitambo kidogo, yani hunayatan, kitambo kidogo. Faqultu, nikanena, bi abi wa ummi ya Rasulullah, nikutolee fidia wewe kwa mamangu na babangu, wewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Iskatatuka baina takbiri wal qiraati, kinyamazo chako baina ya takbiratul ihrami na kisomo, ma taqul, unasema kitu gani? Qal, Mtume akasema, akanena, aqul, hunena katika hicho kinyamazo, Allahumma ba'id baini wa baina khatayaya, ewe Mola wangu wa haki. Allahumma, ewe Mola wangu wa haki, ba'id baini, weka mbali kabisa, baina yangu, wa baina khatayaya, na baina ya madhambi yangu, kama ba'adta, kama ulivyoweka mbali, baina almashriq walmaghribi, baina ya mashariki na magharibi. Allahumma, ewe Mola wangu wa haki, naqini, nitakase mimi, min alkhataya, kutokamana na makosa, kama yunaqa thawbu alabyadu, kama inavyotakaswa nguo nyeupe, min addanasi, kutokamana na uchafu. Allahumma ighsil khatayaya, ewe Mola wangu wa haki, yaoshe yale makosa yangu, bilmai, kwa maji, wathalji, na theluji, walbaradi, na nini, na barafu. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii imepokewa na al-Imam al-Bukhari, Fathul Bari, mujallad wa pili, sahifa ya 227, walafdhu lahu, na tamko hili ni la Bukhari, yani tamko hilo ndio lililoko katika Bukhari. Wa Muslim, na pia al-Imam Muslim biraqmi, kwa nambari 598, wa ghairuhuma, na wengineo.
Wa fi sahihi Muslim, na katika sahihi Muslim, an Sayyidina Anas, kutoka Sayyidina Anas, anna rajulan, hakika mtu, jaa, alikuja, fadakhala saffa, akaingia katika safu ya swala, waqad hafazahu nafasu, hali ya kuwa zimemsonga yeye pumzi. Waqad hafazahu nafasu, hakika zimemsonga yeye pumzi, yani amekuja na pumu hivi. Shaona? Faqala, kanena alhamdulillah, kila jinsi sifa njema ni milki yake Mwenyezi Mungu, hamdan kathiran, himdi nyingi, tayyiban, zilizoko nzuri, mubarakan fihi, zenye baraka. Falamma qada Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam salatahu qala, Mtume alipomaliza swala yake akanena, ayyukumul mutakallimu bil kalimati, nani ambao kwamba alosema yale maneno niliyosikia katika swala. Fa aramma ay sakata alqaumu, watu wote wakanyamaza. Fa aramma alqaumu ay sakata alqaumu, watu wote wakanyamaza, wakafikiri labda huyu mtu amefanya makosa, sasa ataka kuadabishwa. Faqala, kanena ayyukumul mutakallimu biha, nani aliyezungumza yale maneno? Fa innahu lam yaqul ba'san, hakika yeye asiwe na hofu lam yaqul ba'san, hajasema ubaya. Faqala rajulun, akanena mtu mmoja, jitu, nimekuja ya Rasulullah katika swala, waqad hafazani an-nafasu, na hakika zimenisonga zimenishika mimi pumzi. Faqultuha, nikaenena yale maneno. Faqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akanena, laqad raaitu 12 malakan, hakika nimeona malaika 12,000 yabtadirunaha, wanaziharakia. Ushaona, yani wanayafanyia haraka hayo maneno, wanayagombania. Ayyuhum yarfauha, nani katika wao ambaye kwamba atakaye yainua. Tuko vizuri?
Malaika 12,
Ayyuhum yarfauha, naam,
malaika 12.
12 malakan, malaika 12,000. Ushaona? La, laqad raaitu 12 malakan, afwan, malaika 12 yabtadirunaha, wakiwa na wanayafanyia haraka, yani wanaharakia.
Sawa.
Ayyuhum yarfauha, nani katika wao atakayo inua. Mas'alatun, haya ni masala. Sasa angalia, riwaya inasema huyu bwana alikuja katika sala, pumzi zikiwa zimemshika, akanena naye alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Maana yake haya maneno mtume alimfundisha ama ni yeye mwenyewe aliyenena?
Yeye mwenyewe
Yeye mwenyewe aliyenena, si ndio? Kwa sababu lau mtume angemfundisha asingeuliza. Kisha baada ya hapo mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam pamaliza swala anasemaje? Laqad ra'aytu 12 malakan yabtadiruna, malaika 12 nimeona
nafanya haraka.
wanayagombania yale maneno. Ayyuhum yarfauha, nani atakaye yainua? Asema katika hashia, qultu, nimesema fihi, katika hadithi hii dalilun wadhihun, ndani yake kuna dalili ambayo kwamba iko wazi kabisa, ala albid'ati alhasanati, juu ya uzushi ambao kwamba ni mzuri. Liannahu, kwa sababu mtume madahahu, alimsifu yule mtu, ala tilka alkalimati allati, juu ya yale maneno ambayo kwamba qalaha, aliyosema, qabla an yuqirrahu, kabla ya mtume kumthibitishia yule bwana, alaiha, juu yake. Si tunaelewana? Si tunafahamu kuna as-sunnatu taqririya. As-sunnatu taqririya ni kitendo chema kifanyike mbele ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kisha asifanye nini? Asikikemee. Au kitendo kifanyike mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na yeye akione, kisha asikikemee, au kaambia mashallah, kitendo kizuri kimefanya. Pale pale kile kitendo kinakuwa ni nini? Ni sunna taqririya. Sababu sunna ni kuna sunna kaulia, kuna sunna fi'liya, kuna sunna taqririya, uma ila dhalik. Sasa kile kitendo kabla ya mtume kukithubutisha, kabla ya mtume kukikubali na kukibariki ili kiwe as-sunnatu taqririya, kabla ya hapo kinaitwaje? Na hili ndio swali ambalo kwamba tuliwauliza kina Kasim Mafuta na mawahabi wengine mpaka leo wakakosa jawabu. Wakakosa kabisa jawabu. Sisi tunaelewana au bado? Sunna taqririya ni pale baada ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam kulithubutisha na kulikubali na kulibariki. Sasa kabla ya hapo huitwa iye, laitwa nini? Bid'a hasana.
Baada ya Mtume kulibariki ndio litaitwa nini? Sunnatu takriria. Mfano zile rakaa mbili baada ya salat, baada ya udhu ambazo kwamba alikuwa akiziswali nani? Bilal. Mpaka Mtume akamwambia nimesikia nyayo zako katika nini? Katika janna. Akamwambia unafanya nini billahi alaika ya Bilal? Sasa mimi kila nikitawadhi na swali rakaa mbili. Mtume akamwambia hizo ndizo ambazo kwamba zilizokutanguliza huko katika janna. Sasa baada ya hapo itakuwa kuswali rakaa mbili baada ya udhu ni nini? Ni sunna takriria, kwa sababu Mtume amelibariki. Kabla ya Mtume kulibariki linaitwa nini?
Bidaa.
Ni albidatul hasana. Sisi tuko vizuri sana? Sasa jamaa walikosa kabisa majawabu Sheikh, kunyamaza mpaka leo. Qultu fihi dalilun wadihun ala albid'ati alhasana li'annahu madahahu ala tilka alkalimati allati qalaha qabla an yuqirrahu alayha. Fawasafaha sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume akavisifu vile vile yale maneno anayosema biannaha kanat qabla, naam. Fawasafaha sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume akayasifu yale maneno biannaha, kwa kwamba haya maneno, kwa kuwa hayo maneno aliyosema yule bwana, kanat, yalikuwa kabla al-iqrar, kabla ya Mtume kuyathubutisha na kuyabariki, la ba'sa biha, hayana nini, hana ubaya. Wa anna 12 malakan ibtadaraha, na hakika malaika wangapi?
12.
12 wameharakia, wamepupia kwenda kuyatukua. Ayyuhum yarfauha, nani atakainua? Fataamal. Sasa ingelikuwa hakuna ruhusa ya kuzua kitu chochote hata kama nchema, huyu sahaba angekuja akaenena haya maneno?
La.
Si angenena yale tu ambayo kama tuliosoma katika dua istiftahi mwanzo.
Naam.
Kwa nini huyu sahaba amenena? Kwa maana huyu sahaba alielewa ile riwaya, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Alielewa nini? Man ahdatha, mwenye kuzua, fi amrina hadha, katika dini yetu hii, ma laysa minhu, jambo ambalo kwamba halina uhusiano na nini? Dini, fahuwa raddun, litarejeshwa. Maana yake mtu akizua lakini jambo likawa na uhusiano na dini
Al-.
halirejeshwi. Mfano hili linakubaliwa na linabarikiwa. Sisi tunaelewana? Ndio ile man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha min ba'dihi min ghairi an yanqusa min ujurihi shay'un, si ndio? Wa man sanna fil islami sunnatan sayyi'atan kana alayhi wizruha wa wizru man amila biha min ba'dihi min ghairi an yanqusa min awzarihi shay. Mwenye kuanzisha jambo jema katika Uislamu atapewa ujira wake na ujira wa yule ambaye kwamba atakayelifanya lile jambo baada yake, na ujira wao hautopungua chochote. Mfano wake ni huyu. Huyu bwana alianzisha haya maneno ni as-sunnatul hasana, ana ujira wake. Lakini sisi ambao kwamba tulioyachukua haya maneno baada ya kubarikiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia tunapata nini? Ujira wa kuyasema, lakini na yule bwana pia anapata nini? Sisi tunaelewana? Na ndio maana yake siku zote jamaa, tuwe ni mahodari wa kuzua mambo mema. Tushindane kwenye kuzua yani. Tushindane kufanya nini? Kuzua, lakini kuzua mema. Shona, hata ukifa kwa kuna kitu fulani umezua, kuna kitu fulani umezua, kuna kitu fulani umezua, nchema watu hufanya, thawabu zikujie kaburini. Sah? Mas'alatun, hani mas'ala. Wa qawlu sayyidina Abi Hurairah radhiallahu anhu fi alhadithi almari qabla qalili, na maneno ya Abu Huraira fi alhadithi almari, katika hadithi iliyopita, qabla qalili, kabla ya kitambo kidogo. Kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yaskutu baina takbiri, akinyamaza baina ya takbiratul ihrami, wa baina alqiraati, na baina ya kisomo, iskatatan, akinyamaza kinyamazo. Wa fi sahihi Muslim, na katika Sahih Muslim, kana alikuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam idha kabbara fi salati, akisoma takbira katika sala, baada ya hapo sakata hunayatan, hunyamaza kitambo kidogo. Asema fihi mashru'iyatu sukuti al-imami, ndani yake kuna usheria, yani kuna sheria kuna usheria wa kunyamaza nini imamu, sakatatin, vinyamazo, fi salati, katika sala, qabla qira'ati al-fatihati, kabla ya kusoma suratul Fatiha. Yani katika haya maneno kuna kuamrishwa kunyamaza imamu kinyamazo, vinyamazo, ushaona, katika sala kabla ya kila kusoma suratul Fatiha. Wakadha jaa, na namna hiyo hiyo imekuja fi ahaditha ukhra, katika hadithi nyingine sahihatin, ambazo kwamba ni Ni sahihi. Yaskutu ba'da alqira'ati aidan, ananyamaza baada ya kisomo vile vile. Tumeelewana kwa nini sahihatan, si ndio? Hiyo nini?
صحيح.
Sahihatin nini yani mawqifuhu min al-i'rab? Naam. Nati ahaditha, si ndio? Ahaditha ni fi ni majrur. Shona alama ya jar nini? Ni fatha, kwa sababu hiyo ni ismu alladhi la yansarifu wal maana lahu min as-sarf. Naam. La illatun taqum maqama al-illatayn wa hiya sighatu muntaha al-jumu' ahaditha mafa'ila mahariba sighatu muntaha al-jumu' illa ambapo kwamba taqumu maqama al-illatayn sahihatin inakuwa ni nati ya haditha.
أحاديث.
Naam, namna hiyo hiyo imekuja katika hadithi sahihi, yaskutu ba'da alqira'ati aidan, alikuwa akinyamaza baada ya kisomo vile vile. Fa an Samura, imepokelewa kutoka kwa Samura, qala, amesema saktatani, vinyamazo viwili, hafidhtuhuma, nimevihifadhi, an Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa ankara dhalika Imran ibn Husayn, akalikemea hilo Imran ibn Husayn, akasema la, hakuna, akalipinga hilo. Waqala, akasema Imran bin Hussein, hafidhna saktatan, sisi tulikihifadhi kinyamazo kimoja tu, yani sisi tunajua Mtume alikuwa kinyamaza kinyamazo kimoja tu.
Moja.
Fakatabna ila Ubay bin Ka'b al-Madina, tukaandika barua kuipeleka kwa Ubay bin Ka'b wapi?
Madina.
Madina.
فكتب أبي.
Naam, kwa wapi?
وكتب أبي.
Fakataba Ubay, akaandika Ubay bin Ka'b an hafidha Samura, Samura ndiye alohifadhi sawa sawa, manake Imran bin Hussein ameenda mrama. An hafidha Samura, Samura ndiye alohifadhi, yani Samura ndiye ambaye kwamba yupo katika usawa. Qala Sa'id, amesema Sa'id, ahadu ruwati alhadithi, ambaye kwamba ni mmoja katika upokezi wa hiyo hadithi, wa huwa ibn Abi Uruba, Sa'id ibn Abi Uruba. Faqulna liqatada, tukamwambia Qatada, ma hatani saktatani, ni vipi hivyo vinyamazo viwili?
Viwili.
Qala, akanena, idha dakhala fi salati, pindi akiingia katika swala yake ananyamaza kidogo. Wa idha faragha min alqiraati, na pindi akimaliza kusoma suratul Fatiha na nyamaza kidogo.
Soma.
Thumma qala, kisha akanena baada dhalika, baada ya hilo, wa idha qara waladhdallin, na pindi akisoma waladhdallin pia alikuwa akifanya nini? Alikuwa akinyamaza. Sawa.
صح.
Yani ile akisoma tu takbir Allahu akbar, idha dakhala fi salati ananyamaza, kisha naingia kwenye dua al-istiftah. Baada ya hapo asoma suratul Fatiha. Baada ya suratul Fatiha na nyamaza kidogo, nasoma naacha kitambo kidogo, kisha baada ya hapo nasoma sura nyingine, kisha unanyamaza kidogo kabla ya rukuu. Rawahu Tirmidhi, hadithi hiyo mpokelewa na Imam Tirmidhi. Waqala, na wasema hadithu Samura, hadithi ya Samura hasan, ni hadithi hasan. Qultu, nimesema warawahu ghayruhu, na amepokea pia hadithi mwingine asiyokuwa Samura, kalimami Ahmadu, kama kalimami Ahmada, kama Imamu Ahmad fi lmusnadi, katika musnadi wake, walbayhaqi na Imamu al-Bayhaqi wa ghayruhum, na wengineo. Wa huwa sahihun, hadithi hiyo ni sahih.
صحيح.
Tadhhat alfikra.
أيوه.
Kisha wapi?
قلت.
Qultu, nimenena fi hadha alhadithi, katika hadithini dalilun wadihun, kuna dalili ambayo kwamba iko wazi, ala anna sunna, tajua kwamba sunna lilimami, sunna kwa imam, an yaskuta, anyamaze, baada qiraati alfatihati, baada ya kusoma suratul Fatiha, hatta yaqra almamum fatihatahu, mpaka mamum asome suratul Fatiha yake.
الفاتحة.
Waqad jaa aidan, hakika imekuja vile vile ma yuayidu hadha, riwaya ambayo kwamba inatilia nguvu hili. Fa an Abdullah ibn Amr qal, impokelewa kutoka Abdullah ibn Amr amesema, inna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam khataba an-nasa faqala, mtume aliwahutubia watu akanena, man salla maktubatan, mwenye kuswali swala ya faradhi, au subhatan, au swala ya sunna, falyaqra, basi na asome bi ummi alquran, asome ummu alquran, ummu alquran, mama alquran, suratul Fatiha, wa qur'anin maaha, na asome Qur'ani nyingine pamoja na ummu alquran. Fa in intaha ila ummi alquran, akikomea tu katika ummu alquran akasoma suratul Fatiha peke yake, ajzaat anhu, hicho kisomo kitamtosha. Waman kana maa alimami, na mwenye kuwa pamoja na imamu, falyaqra basi na asome qablahu, kabla imamu, yani kabla imamu kusoma sura nyingine, kabla imamu kusoma sura nyingine. Au idha sakata, au na asome suratul Fatiha wakati imamu anaponyamaza katika kinyamazo chake baada ya suratul Fatiha. Faman salla salatan, mwenye kusali sala, lam yaqra fiha, akusoma ndani yake, yani hajasoma Qur'an ndani yake au hajasoma suratul Fatiha ndani yake, fahiya khidajun, basi sala hiyo ni pungufu. Fahiya khidajun, sala hiyo ni pungufu, yani nuqsan. Thalathan, alisema haya mara ngapi? Mara tatu. Yani fahiya khidajun, fahiya khidajun, fahiya khidajun, sala hiyo ni nini? Pungufu. Rawahu Abdurrazzaq fi al-Musannaf, hadithi imepokelewa na Imam Abdurrazzaq katika musannaf yake nambari 2787, wa isnaduhu hasan, sanadi yake ni hasan. Shana hadithi yake sanadi yake ni hasan, lakini katika sanadi yake, katika cheni ya upokezi yake kuna bwana anaitwa Muthanna bin Sabah. Muthanna bin Sabah asema fa innal Muthanna ibn Sabah, hakika huyu Muthanna ibn Sabah lam yut'an fi riwayatihi, haija tiwa kombo, yani haijakosolewa riwaya yake, haijajeruhiwa riwaya yake. Shone ana Amri, mapokezi yake kutoka kwa Amri hajafanya, haijatiwa dosari. Fa innal Muthanna ibn Sabah, hakika Muthanna bin Sabah lam yut'an fi riwayatihi, hakutiwa dosari katika mapokezi yake. An Amri bin Shu'aib, kutoka Amri bin Shu'aib, kama nabaha ala dhalika alhuffadh, kama walivyotanabahisha juu hilo wataalamu wa hadithi, mahufadh, mabingwa hadithi hao. Kama fi tarjamatihi, kama ilivyo katika tarjama yake, yani katika sera yake, fi tahdhibi tahdhib, katika kitabu cha Tahdhib Tahdhib mujallad wa 10 sahifa ya 33. Wa innama asabahu al-ikhtilatu, na hakika alipatwa na shida ya nini? Ikhtilat, yani kuchanganyikiwa mafaili kichwani. Fi riwayati, katika mapokezi yake, an Atai, katika kutoka kwa Ata, kama bayanu hunalika aidan, kama walivyobainisha huko vile vile. Wathaqahu Yahya ibn Ma'in, na amemkubali, amesema kwamba ni mkweli Yahya ibn Ma'in. Yani Yahya ibn Ma'in mwenyewe amemwathiq, amemkubali, amesema kwamba huyu mtu ni mkweli huyu Muthanna ibn Sabah. Wa tadhifu aljumhuri, na kumdhufisha yeye jumhuri ya wanazuoni wa hadithi, jamhuri ya wanazuoni wa hadithi, munsabun ni kwenye kufanya kumimina, yani huko kudhufisha kwao ni kwenye kumimina, wa waridu, na kumepokewa, fima dhakarnahu, katika hilo tulilo litaja. Yani jumhurul ulama wamemtia dosari katika ile riwaya yake kutoka kwa nani? Kwa Amr bin Shuaib. Ndani yake kuna nini? Kuna ikhtilat, yani kuna kuchanganya mafaili. Najua yani mara nyingine rawi inaweza kawa ni rawi mzuri, yani hana shida katika hifadhi yake, lakini akasoma kwa shekhe ambaye kwamba ana matatizo katika nini? Hifadhi yake. Yule shekhe akachanganya nini? Mafaili, yani akachanganya riwayat. Mathalan riwaya huyu inaweza akapokea kutoka huyu, au riwaya yani mathalan riwaya ambayo kwamba ni ya nani hapa, Sheikh Mansur, ikawa imepokelewa kutoka kwa nani? Kwa Abdul Majid, riwaya Abdul Majid imepokelewa kwa huyu. Yani hivyo kiasi ambacho kwamba wataalamu wa hadithi wakija kuziangalia wanaona kabisa huyu mtu hifadhi yake haikuwa nzuri, kuna ikhtilat ndani yake, kuna kuchanganyika mambo. Tuko vizuri sana. Sasa na wewe umeenda ukasoma kwa yule shekhe, kwa hivyo na wewe ukapokea yale majambo yakiwa hivyo hivyo. Kwa hivyo unajikuta nao umeingia katika ile nini? Katika ile tatizo. Sasa je, wewe ukija ulama wala wapembuzi wa hadithi wakija watakudhufisha moja kwa moja katika riwaya zako zote? Hapana. Wanasema huyu mtu ni mkweli, lakini riwaya yake anayopokea, hadithi zake alizosoma kwa Sheikh Mansur, hizi ni matatizo. Kwa hivyo huyu tunamdhoofisha katika riwaya zake alizopokea kutoka kwa nani? Kwa Sheikh Mansur. Kwa hivyo hii jumhurul ulama dhaafuhu, lakini dhaafuhu min ay wajhi? Kwa njia gani? Riwaya yake aliyopokea kutoka kwa Sheikh Mansur. Shona ndo huyu nani? Riwaya zake alizopokea kutoka nani? Kwa Amr bin Shuaib. Kwa hivyo watadhifu aljumhuri, kumdhoofisha yeye jumhurul muhaddithin munsabun, kuna mimino warid na kumepokewa fima dhakarnao, katika hilo tulilo litaja. Yani hadithi zake zilizo Zilizotiwa dosari ni hadithi alizopokea kutoka nani? Kwa Amr bin Shuaib. Kwa fa inna al-Muthanna ibn Sabah lam yut'an fi riwayati, hakutiwa dosari katika mapokezi yake. La. Lam yut'an fi riwayati an Amr bin Shuaib, hadithi alizopokea kwa asiyekuwa Amr bin Shuaib, afwan ma'dhiratan, hadithi alizopokea kutoka kwa asiyekuwa Amr bin Shuaib ndio zina nini? Zina dosari. Lakini hadithi alizopokea kutoka kwa Amr bin Shuaib hazina nini? Hazina dosari. Anasema fa inna al-Muthanna ibn Sabah lam yut'an fi riwayati, hakutiwa dosari katika mapokezi yake, an Amr bin Shuaib, kutoka kwa Amr bin Shuaib, kama nabaha ala dhalika al-huffadh, kama walivyo litanabahisha hilo hufadh, kama fi tarjamati fi tahdhib. Ukirejea katika tahdhib utakuta maneno yote yako hapo, lakini nafikiri tumeelewa na kiufupi, si ndio? Mas'alatun, haya ni mas'ala. Qala al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, amesema al-Imam an-Nawawi Mwenyezi Mungu amrahamu, law taraka al-musalli, law ataata mwenye kusali dua al-istiftahi, dua ya ufunguzi wa swala, sahwan, kwa kusahau, au amdan, au kwa maksudi, hatta sharaa fi ta'awudhi, mpaka akaingia katika nini? A'udhu billah. Yani asisome dua al-istiftah mpaka aingie kwenye a'udhu billah. Lam ya'ud ilay, hatoirejea dua al-istiftahi, lifawati mahalihi, kwa sababu ya kupita sehemu yake, wala yatadarakuhu, wala hatofanya nini, hatoitadaraki, yani hatoipata tena, wala yatadarakuhu, si ndio? Lam yaud ilayhi lifawati mahalihi wala yatadarakuhu fi baqi rakaati, wala hatorudi akaiunga katika baki ya nini, katika baki ya rakaa. Yani sio kwamba katika rakaa inayofuatia atakuja isome ili aunge, hapana. Walakin, lakini lau khalafa, ushaona, lau atakhalifu hayo tulio yasema, fa ata bihi, akafanya nini, akaisoma baada ya sehemu yake kupita, lam tabtul salatuhu, sala yake haito batulika, liannahu, kwa sababu hiyo dua listiftahi dhikrun, ni nini? Ni dhikr, si ndio? Wala yasjudu lisahwi, na wala hatosujudu sijidatu sahwi, kama lau daa, kama lau angeomba dua nyingine, au sabaha, au akafanya tasbih fi ghairi mawdhihi, katika sehemu isiyokuwa yake. Yani dua listiftah imesema ikipita sehemu yake hatoirejelea. Sasa akakhalifu akairejelea, je, atasujudu sijidatu sahwi ama swala yake itabatilika? Haitobatilika, kwa sababu hiyo nini? Ni dhikri. Yani sawa sawa usome dhikri ama tasbih sehemu ambayo kama sio nini, sio tasbih. Je, swala yako itabatilika? Hapana. Qala Shafi'i fi al-Umm, amesema al-Imam Shafi'i katika kitabu chake al-Umm, wakadha, na vile vile lau ata bihi, lau ataleta dua au tasbih, haithu la amuruhu bihi, sehemu ambayo kwamba sijamwamrisha afanye nini, asome, si ndio? Fala shay alaiha, hakuna kitu chochote juu yake. Wala yaqta'u dhikrun salata, wala dhikri haikati swala kabisa, fi ayi halin, katika hali yoyote, dhakarahu,
Uhitaji.
atakapoileta hiyo dhikri. Almajmu', hayo maneno hapo katika kitabu Almajmu' Sharh Almuhadhab, mjalad wa 3, sahifa 318. Qultu, nimesema ad-dalilu ala hadha, dalili juu ya haya maneno aliyosema tinani Imam Nawawi, hadithu Muawiya ibn al-Hakam, ni hadithi ya Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hakika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema, inna salatana hadhihi, hakika swala yetu hii, la yasluhu fiha shay'un min kalami nnas, hakifai kitu chochote ndani yake katika maneno ya watu, yani huwezi kuleta maneno ya watu katika swala. Innama hiya takbiru, hakika si linginelo hii swala ni nini? Takbir, watasbihu, na nini, na tasbihi, wa tilawatu alquran, na kusoma Quran.
Na tasbih.
Qala al-Hafidh as-Suyuti rahimahullahu ta'ala fi sharhi ala an-Nasa'i, amesema al-Imam al-Hafidh as-Suyuti katika kuisherehesha kwake Sunan an-Nasa'i, qaulu, kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna salatana hadhi, hakika sala yetu hii, la yasluhu fiha shay'un min kalami nnas, hakifai kitu chochote katika maneno ya watu. Hadha min khasais hadhihi shari'ati, hivi ni katika vitu ambavyo kwamba ni special kwa ajili ya sheria yetu hii Tu, si ndio? Dhakara alqadhi Abu Bakar ibn al-Arabi, ametaja alimamu alqadhi Abu Bakar ibn al-Arabi anna shari'ata bani Israil, hakika sheria banu Israil Mayahudi, yubahu fiha alkalamu fi salati, ni halali kusema kuzungumza katika sala, duna somi, kinyume na som. Fajaat shari'atuna, ikaja sheria yetu biaksi dhalika, kinyume na hilo, si ndio?
Swala kuzungumza, lakini ukifunga hawazungumzi,
Na la na yani wao Banu Israil Mayahudi katika swala unaruhusiwa kuzungumza, lakini ukifunga uruhusiwi kuzungumza. Sasa angalia sheria zao zilipokuwa zito. Somo unajua ina muda mrefu kuliko swala. Swala unaruhusiwa kuzungumza, lakini kwenye somo kifunga kuanzia asubuhi mpaka jioni.
hakuna kuzungumza.
Zito kweli kweli. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Waqala Ibn Battal, anasema Ibn Battal, innama iba ala Jurej, hakika alikosolewa huyu nani? Jurej, adam ijabatihi li ummihi, kuto kumuitikia kwake mamake. Innama iba ala Jurej, hakika alitiwa dosari, yani alikosolewa, itiwa aib, adam ijabatihi, kuto kumuitikia kwake li ummihi, mamake, wahu fi salati, alikuwa yupo katika sala. Si mnajua kisa ile Jurej aliitwa yupo katika sala na mamake, alafu kisha hakumuitikia. Asema kwa sababu gani alikosolewa na ikaonekana kwamba hii ni katika aibu zake kuto kumjibu mamake akiwa katika sala. Lianna alkalama fi salati, kwa sababu maneno katika sala kana mubahan fi shar'ihim, ilikuwa ni halali katika sheria yao. Wa fi shar'ina, na katika sheria yetu, la yajuzu qat'u salati, haifai kabisa kukata swala, liijabati lummi, kwa ajili ya kumuitikia mama. Idh, kwa sababu la ta'ata limakhluqin, hakuna kumtii kiumbe, la ta'ata limakhluqin, hakuna kumtii kiumbe, fi ma'siyati alkhaliqi, katika